Siku chache zilizopita, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilijadili kwa kina kifungu kwa kifungu na kutoa idhini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea na mchakato wa uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kuongeza ufanisi na kiwango cha mizigo inayopita katika bandari hiyo. Katika hali ya kushangaza, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, kwa maslahi yanayotofautiana, wamekuwa wakiongelea kadhia hii kwa kauli zisizokuwa za kiungwana, kistaarabu na kudhihirisha chuki zao binafsi dhidi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na hata wanatumia maneno yasiyokuwa ya staha na adabu wakati wanapoongelea jambo hilo, na kwa nia, wakiwa na nia ya kueneza chuki miongoni mwa Watanzania. Tukio kama hili la baadhi ya watu kueneza chuki kwa viongozi wa serikali sio tukio geni, ni tukio ambalo linajikariri, yani linatokezea mara moja, linarudi mara ya pili na mara ya tatu. Ukifuatilia mjadala huu katika vyombo mbalimbali, hakuna kitakachozuia kuonekana dhahiri kuwa baadhi ya wanaochangia wana nia ya kujenga taswira ya ukabila, ukanda na udini ndani ya jamii ya Watanzania, na hayo yanajidhihirisha wazi ndani ya kauli zao, matendo yanayoendelea miongoni mwao hawa wanaojiita wanaharakati, wakiwa ni pamoja na baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa na hata baadhi ya viongozi wa dini pia, nao wameshindwa kujizuia kuonyesha chuki na ubaguzi walionao katika mioyo yao. Ni jambo lisilokuwa na mjadala ya kwamba kila Mtanzania ana haki ya kujadili ama kutoa maoni yake pale inapotokezea kuwa kuna taasisi mojawapo katika taasisi za umma inataka kubinafsishwa na ambapo yeye ni mmoja katika watu wana maslaha katika taasisi hiyo, na kwa hali hiyo na kwa msingi huo anayo haki ya kutoa maoni yake, kujenga hoja na mapendekezo kama anayo. Lakini lazima mambo hayo yafanyike kwa nia ya kujenga hoja. Anayetaka kufanya hivyo ni lazima awe na hoja na atoe mapendekezo yake kwa nia ya kupatikana kwa suluhu ya jambo ambalo linajadiliwa kwa manufaa ya umma mzima, sio kwa manufaa ya mtu binafsi. Katika umri huu tulionao na walionao hawa ambao wanaoendesha hii fitna, wanapataje ujasiri wa kuweza kuongopa mchana kweupe? Wanapataje ujasiri mtu mzima, mtu mwenye heshima zake, kiongozi wa dini, kiongozi wa chama cha kisiasa, anasimama mbele za watu bila haya kueleza mambo ambayo ye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua kwamba huu uongo? Kwa mfano, kampuni ya TICS ilipewa kazi ya kuendesha bandari yetu kwa upande wa makontena kwa miaka zaidi ya 25 iliyopita. Je, katika kipindi cha miaka 25 TICS walipopewa huu mkataba wa kuendesha kitengo hiki, aliyeidhinisha au kupitisha makubaliano haya kati ya TICS na TPA alikuwa ni Rais Samia Hassan. Miaka 25 Rais Samia ndio alikuwa anatutawala sisi. Wakati Rais Mzee Benjamin Mkapa akitoa idhini ya kufanyika mambo kama hayo, yuko mtu yoyote aliyesikika hapa akisema kwamba Mkapa ameuza bandari? Ilikuwa kimya kabisa. Hakuna watu wengine hawajui mpaka leo. Wanadhani kwamba huu uwekezaji unaotaka kufanywa sasa ndio uwekezaji wa mwanzo. Kinachofanyika sasa hivi ni kutafuta njia ya kuboresha ufanisi wa bandari kutokana na kwamba TICS wameprove failure, wameshindwa kuendesha na kuna manunguniko makubwa mno kwa kiwango kwamba baadhi ya watu wamehama katika bandari ya Dar es Salaam, wamehamia kwenye bandari za nchi jirani kutokana na udhaifu uliopo. Sasa serikali inajaribu kutafuta uwezekano wa kuboresha hali iwe bora zaidi.
Mama Samia Suluhu Hassan, kitu cha kwanza ambacho sisi tunamnasihi ni kwamba yeye ni rais wa jamhuri, aendeshe serikali kwa mujibu wa taratibu na kiapo alichokula. Watu wanaomtuhumu yeye kwa udini na kumbagua kwa Uzanzibari na Uzanzibara, hawa ni watu ambao hawawezi kukosa, lazima watakuwepo. Almuhimu, hayo unayoyafanya ni kwa ajili ya maslaha ya Watanzania. Bunge limeridhia na mantiki inaonyesha kwamba kampuni hii inao uwezo wa kuendesha shughuli hizo. Endelea na shughuli hizo, na wengi kati ya wananchi wanakuunga mkono.